Bunge la Taifa limeidhinisha maafisa wa polisi wa Kenya kutumwa nchini Haiti kulinda usalama. Wabunge waliidhinisha ripoti ya kamati ya pamoja iliyopendekeza maafisa 1000 watumwe nchini humo licha ya pingamizi kali kutoka kwa wabunge wa upinzani wanaohoji kuwa hatua hiyo itahatarisha maisha ya polisi hao. Hata hivyo, ni sharti kesi iliyowasilishwa mahakamani na Third Way Alliance kupinga hatua hiyo iamuliwe kabla ya maafisa hao kuondoka. Ekuru Aukot aliwasilisha kesi katika mahakama kuu kupinga hatua ya kutuma polisi nchini humo kwa msingi kwamba inakiuka katiba. Mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi wa kesi hiyo mnamo tarehe 26 mwezi Januari mwaka ujao.
Want to use our hapless police officers as guinea pigs in their bid to get cheap money. If you are sure that our Kenyan police officers are going to be safe in Haiti, first of all, start by taking there your child or brother, or go there yourself.
If you cannot contain and protect lives of your people, surely where do you have the guts to take away to protect lives of people in Haiti? Madam Speaker, we've been told that Haiti is a land of gangs where no president can sit pretty, because so far, 4 presidents have been beheaded and murdered, and the gangs maraud the whole land of Haiti. Madam Speaker, I want to agree with our leader of minority that in taking these 1,000 officers to Haiti, we are actually doing nothing but sending them there as sacrificial lambs.
And the deployment, Honorable Speaker, the proposed deployment that we are being asked to approve is anchored on our responsibilities or the responsibility of Kenya as a UN member state and as part of that global community of nations. Honorable, historically, Kenya has been a leading participant in providing solutions to global security challenges. We indeed, as leaders, should feel honored as a country that our country has been called up by the UN Security Council and other nations of the world to serve in restoring security and restoring the dignity of other human beings, whether they are black people or not.
I want to challenge and call those of us who had reservation to please let's support our disciplined officers to go to the country of Haiti with our prayers and support. And we continue reclaiming our position as a country in the global stage. We have done it before, and we are going to continuously do it.
Mbunge wa Mwala Vincent Musyoka, ambaye pia ndiye katibu mratibu wa chama cha UDA, amewataka wanachama wa UDA kuweka kando tofauti zao ili kuimarisha chama hicho kaunti ya Makueni, akisema wanalenga kufanya uchaguzi wa amani. Vilevile amesema ana imani hali ya sasa ya kupanda kwa gharama ya maisha itashuka hivi karibuni, akisuta upinzani kwa kile amesema ni kukosa ama kukosoa serikali bila kuangazia mambo ambayo yamefanya gharama ya maisha kupanda.